Nimewaita hapa kuelezea ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, tunamtarajia atakuwa na ziara kwenye mkoa wetu kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 9. Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya ziara hiyo ya kazi, ziara ya kikazi, na akiwa mkoani Iringa atazungumza na watumishi wa halmashauri zote, atazindua miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali, lakini atapata fursa ya kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Iringa katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 atafanya ziara katika halmashauri ya Mufindi na Mafinga kwa ujumla. Siku ya tarehe 25 atakuwa Kilolo, 26 atakuwa halmashauri ya Iringa, Iringa DC, 27 atakuwa Manispaa, na siku ya tarehe 28 ni maadhimisho ya viziwi ya duniani, siku ya viziwi duniani, ambaye tunamtarajia atakuwa mgeni rasmi na kitaifa yatafanyika hapa mkoani Iringa. Tumie fursa hii kwanza kabisa kuwataarifu wananchi wa Iringa, lakini la pili kuwaomba wajitokeze kwa wingi kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa kweli kwa upendo wa Wanairinga, kwa umoja wa Wanairinga, tumpokee kila atakakopita ili kuhakikisha ya kwamba tunasikiliza ujumbe atakaokuja nao, lakini tunatazama miradi ya maendeleo ambayo atakuja kutuwekea mawe ya msingi na kutufungulia. Halikadhalika, mkoa wetu ni mkoa ambao daima umekuwa unaofanya vizuri katika eneo la usafi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wetu, viongozi wote wenye dhamana, wakurugenzi na wakuu wa wilaya, makatibu tarafa, makatibu kata na makatibu watendaji wa vijiji, kuhakikisha wakati wote wananchi wetu wanapewa taarifa, wananchi wetu na maeneo yetu ya mkoa wetu yanakuwa safi, ili tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu aone ile sifa ambayo Wanairinga tumejijengea kwa muda mrefu ya usafi. Kama nilivyosema, ziara hii ni ziara ya kikazi, ziara ya kikazi na ni ziara ambayo imepangwa baada ya kumaliza ziara ile ya Morogoro. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Waziri Mkuu amejipangia utaratibu wa kuzunguka nchi nzima mkoa kwa mkoa, na kwa hivyo akiwa katika mkoa wetu atafanya shughuli rasmi za kikazi ikiwemo kama nilivyosema miradi ya maendeleo, kuzungumza na watumishi halmashauri kwa halmashauri. Kwa hiyo kila halmashauri itakuwa na ratiba yake, itakuwa na siku yake maalum ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata fursa ya kuzungumza na watumishi, kusikiliza changamoto zao, kujua kero zao, lakini kujua pia mafanikio ambayo wamefanikiwa kuyapata.